Ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria, bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Tunaangalia kitabu cha Warumi, tunajifundisha kitabu cha Warumi, na hapo hapo tutaona ni kwa nini tunastahili tumshukuru Mungu kila wakati. Kwa nini tumshukuru Bwana kila wakati? Mahali tumesoma Biblia inazungumzia mambo na ahadi. Ningetaka kuanza kwa kusema hivi, Mungu hutualika kwa wito. Nilisema wokovu ni wito wa nani? Ni wito wa Mungu. Narudia tena, wokovu ni wito wa Mungu. Ukiona umeokoka, ya hakika umeokoka, umekuja kwa ufalme wa Mungu, ni wito wa Mungu. Maana Biblia inasema hakuna awezaye kuja kwake Yesu pasipo Mungu mwenyewe kumleta. Kwa hivyo wokovu ni wito, kama vile Mungu alivyoita Abrahamu, na Abrahamu alipotii na Abrahamu alipoitika, Mungu alimpatia ahadi. Hivyo hivyo na sisi tunapoitika, tunapotii, Mungu anatupatia ahadi. Nisikieni Pastor Morris, Mungu huanzia na ahadi. Mungu huanzia na anatuita kabla ya jambo lolote. Mungu anatupatia ahadi. Shika hii tafadhali. Yeyote ambaye aliyesikia wito na kaitika na kaja kwa Mungu katika ufalme wa Mungu, ana ahadi ya Mungu. Hakuna aliyeitwa ambaye ana ahadi. Ahadi ya Abrahamu hapa, alipoitwa alipewa maagizo, akaambiwa aondokee watu wao, aende nchi ambayo Mungu atakayemwonyesha. Na Abrahamu alipotii, na Mungu akampatia ahadi, akamwambia, mimi Mungu nitakufanya baba wa mataifa. Haleluya. Mungu akampa ahadi, akamwambia Abrahamu, nitakufanya baba wa mataifa, wakati ambapo Abrahamu alitii katika jina la Yesu Kristo. Nasi tulipotii, nisikieni, tuna ahadi ya Mungu. Yeyote aliyeitikia wokovu ana ahadi ya Mungu. Kwa hivyo Mungu huanza na ahadi. Tunaona ahadi ya Abrahamu ni kuwa baba wa mataifa. Na mimi ningetaka tuulizane asubuhi ya leo, je, mimi na wewe tunajua ahadi yetu katika jina la Yesu? Maana hapo ndipo kuna changamoto, kuna challenge. Je, tunajua tulipoitika wokovu, tulipokuja kwa Yesu, tunajua tuna ahadi? Na kitu cha pili, je, hii ahadi tunaijua? Unajua ahadi ulio nayo? Bwana asifiwe. Abrahamu alijua, maana Mungu alimwambia hakika nitakubariki, kama nikukubariki nitakubariki, nitazidisha uzao wako kama mchanga wa baharini ama kama nyota za usiku. Kwa hivyo Abrahamu alijua ahadi yake. Je, na wewe unajua ahadi yako? Bwana asifiwe. Wacha niendelee mstari wa 16 kwa sababu ya wakati nitasoma. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa torati tu, ila kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi zote. Biblia inasema hii ahadi alipewa ahadi kwa itokane na imani ya kumwamini Mungu. Biblia inasema Mungu alifanya hivyo. Haleluya. Imani si kazi. Hayo nimekuwa nikizungumzia, takuwa nazungumzia, lakini kwa leo wacha nisiingie pande hiyo. Mungu alifanya hivyo kwa Abrahamu kwa imani. Abrahamu alipomwamini, Biblia inasema Mungu alifanya hivyo ili neema ifanye kazi. Kwa nini neema ifanye kazi kwa Abrahamu?
Maana imani, tunapomwamini Mungu si kwa ajili ya matendo ama chochote, neema ya Mungu huingia maishani mwetu. Unapomwamini Mungu katika jina la Yesu, anapokuita unamwamini, unaitika, unaokoka. Kitu cha pili ambacho unastahili kuamini Mungu ni ahadi zake ambazo ameahidi. Maana una ahadi, amini Mungu kwa hizo ahadi. Biblia inasema Abrahamu alipoamini Mungu akaitika, na kitu cha pili akaamini kile ambacho Mungu amemwambia ni kweli. Biblia inasema akahesabiwa haki, na kitu cha pili ikawa ni kwa neema, akapata neema. Kuna jambo ningetaka tuliangalie hapa kwa kina katika jina la Yesu, litatusaidia. Kwa nini neema? Biblia inasema kwa nini neema, Pastor Morris? Kwa nini neema? Neema ni nini? Jambo la kwanza, neema ni uwezesho wa Mungu. Neema ni kibali ambacho hatukustahili kuwa nacho, ni kipendeleo ambacho hatukustahili kuwa nacho katika jina la Yesu. Biblia inasema kwa neema ile ahadi iweze kuwa thabiti. Haingekuwa thabiti kwa njia nyingine isipokuwa kwa neema peke yake. Maana Mungu alijua asipotumia neema hii ahadi kwa Abrahamu haitatimia. Na haleluya. Na Mungu hivyo hivyo anapotuita katika maisha yetu, tunapoamini tunapokea neema ya Mungu juu ya maisha yetu. Unapoamini unapokea neema. Neema ni kibali au kustahili kuwa nacho. Neema ni uwezesho ambalo au kustahili kuwa nao. Kwa maneno mengine, neema inakusaidia kupata kile ambacho haungepata. Neema inakusaidia kufika mahali ambapo haungefika katika jina la Yesu. Neema inakuwezesha kuwa kile ambacho hata ungefanyia kazi, Bwana asifiwe, haungepata. Hata ungetumia bidii haungepata. Hata ungefanya nini kwa wewe binafsi, katika uwezo wako, katika nguvu zako, katika maarifa yako, neema haungeweza kupata isipokuwa ni kwa neema. Kwa hivyo Mungu alijua pasipo neema hii ahadi haingalikuwa thabiti katika jina la Yesu. Kwa hivyo kitu kimoja, Mungu anapotuita, tunapokubali wito wa Mungu na Mungu anapotuahidi, kitu kimoja ambacho Mungu huachilia ni neema juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Neema ya nini? Neema hili ahadi ambayo Mungu ameahidi iweze kutimia katika jina la Yesu. Umesikia? Hili iweze kutimia. Hili kila ungeweza unaweza, kile ungepata unapata, pale ungeenda kwa neema unaenda, inakuwezesha katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu alijua na anajua, kwa Abrahamu alijua na kwetu anajua, kazi, nguvu zetu, chochote cha kwetu akiwezi. Ndiposa anasema kwa imani tunapokea neema katika jina la Yesu Kristo na damu takatifu. Kwa hivyo 17 inasema ahadi ilikuwa ni Ibrahimu atakuwa baba wa mataifa mengi katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wacha tusome kitu hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mstari wa 10 na mstari wa 17, kama ilivyoandikwa. Wacha nianzie 16. Kwa hiyo ilitoka katika imani, neema, ilitoka katika imani, iwe kwa njia ya nini? Kwa njia ya neema, ahadi. Kwa hivyo ahadi zetu ni kwa njia ya neema, ni neema ya Mungu. Ukiamini ahadi ya Bwana, neema ya Mungu ya kuwezesha hiyo ahadi kutimia. Kwa hivyo Mungu anaachilia neema katika jina la Yesu, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi zote. Maana Kama Mungu angetumia njia ya neema, sisi hatungepatikana. Kama Mungu angetumia neema, sisi hatungepatikana kama uzao wa Mungu, kama uzao wa Abrahamu. Sisi tungefungiwa nje, ingekuwa ni Waisraeli pekee. Ya Biblia inasema ili iweze kuwa thabiti. Kwa hivyo Mungu anapokupatia ahadi, anaachilia neema ili chochote alichokisema kiweze kutimia. Nisikieni, kama kuna kitu kilipiga shetani ne teni nelu teni ama ni andeni nelu ama ni milele nelu, tuseme ni milele nelu, ni kitu kinaitwa nini? Neema. Maana akisimama akiuliza swali, kwa nini huyu amebarikiwa? Kwa nini huyu ameinuliwa? Kwa nini huyu imefanyika hivi? Na kwao kuko 1 2 3, yeye kwa 1 2 3. Yesu anasimama anasema ni kwa neema. Umesikia? Kwa nini huyu apate hiki? Kwa nini afike hapa? Kwa nini aende ng'ambo? Kwa nini haolewe na kwa watu hawaolewi? Kwa nini hii ifanyike? Kwa nini hawe tajiri? Kuna legality zinasimama, zinataka kupinga, lakini anaambiwa ni kwa neema. Kwa hivyo hii ahadi kama si neema, basi ile tunahitaji the nation, ukabila ama nini whatever. Bwana asifiwe, ingalizuia. Haleluya. Tunaendelea kwa kasi, mstari wale wa imani. Kwa hivyo ili na sisi pia tuwe. Kwa hivyo hata wewe Mungu ameachilia nini? Si ataachilia. Mungu ameachilia nini? Mungu ameachilia nini? Yes, Pastor Morris, Mungu ameachilia neema ya kutimiza ahadi yake. Ameachilia neema kwa kanisa hili. Ameachilia neema kwako. Ameachilia neema katika jina la Yesu. Tunaendelea. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwawisha wafu, ayatayaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwepo. Haleluya. Ninasema hii ahadi ilisimama mbele ya Mungu, maana ni Mungu aliahidi, ilisimama mbele zake. Nitaelezea kitu hapa, kama vile ahadi ambayo Mungu amekupatia. Sijui kama unajua kifurushi cha ahadi. Uliposikia wito ukaja, hiyo ahadi inasimama mbele zake Bwana. Na kuna credentials ambazo Mungu anapewa hapa, inasimama mbele ya nani? Na Mungu anapewa these credentials kwa sababu ya hali ya Abraham. Tuliona Jumapili na tutaona tena hali ya Abraham. Ndio Mungu anapewa these credentials. Bwana asifiwe. Hii karakta ya Mungu ndio Biblia inazungumzia hapa, inasema ilisimama mbele zake Mungu yupi? Biblia inasema huyu Mungu awezaye kuwawisha waliokufa. Mungu awezaye kufanya nini? Kuisha waliokufa. Kwa nini Biblia inasema kuisha waliokufa? Kwa sababu Biblia inasema 19, tutasoma na tulisoma Jumapili, ya kwamba hali ya Abraham alikuwa kama mfu akiwa miaka 100. Biblia inasema tumbo la Sara lilikuwa lishakufa kitambo, alikuwa mbele. Kwa hivyo tumbo la Sara lilikuwa lishakufa. Abrahamu alikuwa kama amekufa. Lakini Biblia inasema hii ahadi ilisimama kwa yeye aliye na uwezo wa kufufua wafu. Wa kufanya nini? Nishikieni, wa kufufua wafu. Aliye na uwezo wa kufufua wafu. Kwa hivyo Mungu alipopea mfu ahadi, maana kulingana na in other words, aliyepewa ahadi hii ni mfu, ni mtu kana kwamba alikuwa amekufa. Haleluya! Mtu alikuwa amekufa, tumbo la Sara limekufa. Lakini Biblia inasema aliyepeana ni yule hawezae kufufua watu waliokufa. Haleluya! Sijui ahadi ya Bwana wewe uliopewa uko namna gani? Sijui, haleluya, ni hali gani umekufa? Haleluya, umekufa kibiashara, kifedha, kimaisha, uko kama mfu, hakuna tumaini, hakuna lolote ambalo linaweza kwako. Haleluya. Wanapenda ushuhuda wa daktari.
Bwana asifiwe. Mfanyabiashara kuja. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe. Haleluya. Business man. Bwana asifiwe. So wanatoa ushuhuda, anasema kule kwao kitambo hata ingemiminwa hivi ipigwe pigwe, hakuna kitu kingetoka ndani, maana kulikuwa hakuna kitu. Haleluya. Lakini anasema leo wanapaki magari pale. Kwa sababu gani? Mungu ahadi aliyoweka inasimama mbele zake. Hata kama hali imekufa, Biblia inasema huyu ni Mungu anayefufua wafu. Kwa hivyo kufa akushtui Mungu katika jina la Yesu. Kama amekuahidi vitu ambavyo viko hai na wewe umekufa, basi atakufanya uwe hai katika jina la Yesu. Haleluya. Umesikia? Kama Mungu amekuahidi na wewe umekufa, haleluya, na ndio itimie mpaka uwe hai, si atakufufua katika jina la Yesu. Kwa hivyo usisumbuliwe na hali ya kufa kwako katika jina la Yesu. Usisumbuke na hali ya kufa kwako. Biblia inasema tumbo la Sara lilikuwa limekufa. Abrahamu mwenyewe alikuwa kama mfu, lakini ahadi ilisimama kwa yeye anayefufua wafu. Haleluya, anayefufua wafu. Kwa hivyo kwa sababu lazima Abrahamu hawe hai, lazima tumbo la Sara liwe hai ndio ahadi itimie, na neema ilikuwa pale, ikabidi siwe hai. Kwa hivyo Mungu kile ameahidi atabadilisha katika jina la Yesu. Atabadilisha hiyo hali yako, atabadilisha na hali yangu, atabadilisha na hali ya kanisa letu katika jina la Yesu. Mungu atabadilisha, hakika Mungu atabadilisha, hakika Mungu atabadilisha katika jina la Yesu, atabadilisha. Haleluya. Kwa hivyo hadi ilisimama. Biblia inaendelea kusoma pale, na Mungu ambaye ayatajaye yale yasiyokuwamo kana kwamba yamekuwamo. Kwa hivyo Biblia inasema anayefufua nini? Wafu. Kwa hivyo Abrahamu hakuwa na wasiwasi na Mungu hakuwa na wasiwasi. Hata kama Abrahamu alikuwa kama kwamba amekufa, hata wewe hali yako inakaa kama kwamba umekufa, ulisaulika kule kwenu, hakuna mtu anakuhesabu, hakuna mtu anakutarajia. Usiwe na wasiwasi. Ahadi hiyo aliyeahidi na ahadi hiyo inasimama kwa yale awezaye kufufua. Biblia inasema kitu kingine, Mungu ambaye anayehita vitu havimo kana kwamba vimo. Kwa hivyo Mungu ana wasiwasi, kila anasema kimo ama kimo, akisumbui Mungu katika jina la Yesu. Nisikie, kile Mungu amekuahidi kiwe kimo ama kimo, akisumbui Mungu. Haleluya, akisumbui. Ni sisi tunasumbuka, nisikieni, ni sisi tunasumbuka, ni sisi tunahangaika, hata kama hakimo. Biblia inasema Mungu aitaye vitu havimo kana kwamba vimo. Kwa hivyo siku ikifika, wakati ukifika, majira yakifika, Mungu hana shida. Atakiita kitakuja. Kama ni pesa zitakuja, kama ni magari yatakuja, kama ni washirika watakuja, kama ni fedha itakuja, kama ni mume atakuja, kama ni mke atakuja. Haleluya. Mungu anaita vitu havimo kabisa kana kwamba vimo. Akasema na kuwe na mwanga, akasema na kuwe na mwezi, na kuwe na jua. Biblia inasema Abrahamu ahadi yake. Kwa hivyo Abrahamu hakuwa na wasiwasi, Mungu hakuwa na wasiwasi. Mungu huyu aliyesikia, tulisoma Jumapili. Biblia inasema mstari Isaya 51:1-2 inasema, sikieni enyi mnaotafuta wokovu, mnaotafuta haki. Anasema angalieni mahali ambapo niliwatoa, ili msiwe na wasiwasi. Anasema nalimuita akiwa peke yake, baada ya kumuita nikambariki, nikamfanya kuwa wengi. Mungu anaturifaa kwa Abrahamu, anakurifaa kwa Abrahamu, anarifaa kanisa hili kwa Abrahamu, anarifaa kila mmoja katika jina la Yesu, katika hali zako zilizokufa, katika mambo yako yaliyokufa, katika tumaini ambalo limekufa katika jina la Yesu. Na kitu kimoja ambacho Roho wa Mungu leo nimesikia akihudumia ni tumaini ambalo lililokufa. Mimi nakwambia tumaini ambalo lililokufa litafufuliwa Katika jina la Yesu Kristo. Tumaini lililokufa, mimi nawaambia, tumaini lako lililokufa litafufuliwa. Tumaini la kuwa na familia njema litafufuliwa. Tumaini la kuwa na ndoa njema, tumaini la kuwa na biashara, tumaini Pastor Morris la kuhubiri Marekani, tumaini la kuwa na cathedral, tumaini la kuwa na magari makubwa ya kubeba spika, tumaini la biashara kubwa katika jina la Yesu litafufuliwa. Sema amen. Litafufuliwa. Haleluya, litafufuliwa. Roho Mtakatifu aliye ndani mwetu ako hai, ni Roho wa kweli. Yesu ni kweli, tunaye Mungu. Mimi najua hapa tunaye Mungu, hakuna yeyote anaweza kunitoa hapo. Mchawi hawezi nitoa, shetani hawezi nitoa, hata hali za kimaisha asiwezi nitoa. Hata mkienda nyote, nitasimama, nitasema kunaye Mungu, nitahubiri Injili. Tunaye Mungu, lakini hamuendi, munaongezeka, munabarikiwa. Sema amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Haitaye vitu havimo. Kwa hivyo Mungu unachokihitaji usiwe na wasiwasi, muamini Bwana. Na Biblia inasema kwa ajili hiyo, Bwana asifiwe. Biblia inasema kwa kuwa Abrahamu alijua hayo. Abrahamu alijua hayo, ni Mungu wa aina gani aliyemwamini. Na mimi nauliza, je, tunajua ni Mungu wa aina gani tumeamini? Je, tunajua ni Yesu wa aina gani tumeamini? Ni Mungu wa aina gani tunaabudu? Haleluya. Praise and worship. Munaporuka hapa kisawasawa, je, munajua Mungu munayerukia ni Mungu wa aina gani? Mungu mliyekuja hapa kukutana naye ni Mungu wa aina gani? Maana hapo ndipo kuna changamoto nyingine. Abrahamu inasema alijua ni Mungu wa aina gani. Alijua ahadi yake, hata kama imekufa, hata kama amekufa, iko mbele anayefufua wafu. Kwa hivyo Abrahamu hakuwa na shida, alijua hata nikifa nitafufuka. Na angalia, Biblia inasema hivi, Abrahamu alikuwa na uhakika na nguvu za ufufuo za Mungu. Alipoambiwa atoe Isaka, alienda, hakubadilisha. Na Waebrania inasema alijiambia, Mungu hata nikimchoma ateketea akufe, atamfufua tena. Alijua atamtoa na atarudi mtoto wake nyumbani. Hakuwa na wasiwasi. Alimwamini Mungu wa ufufuo. Alimjua ni Mungu wa aina gani, ndiposa akamtii. Na mimi nakuuliza wewe, wewe, wewe na mimi tunamjua huyu Mungu, tunamfahamu huyu Mungu ana uwezo gani? Biblia inasema kwa sababu hiyo, Pastor Morris, Abrahamu hakusita, hakuyumba katika imani. Hakuyumba, hakusita katika imani, maana alimjua Mungu anayemwamini katika jina la Yesu. Biblia inasema kwa hiyo siku zote alishukuru Mungu, kwa hiyo siku zote alimtukuza Mungu. Haleluya. Unajua ni kwa nini hatuna shukrani mbele zake Bwana? Mimi na wewe ni kwa sababu hatujui ni Mungu aina gani ambaye tunayemwabudu. Tuko kama wale wa Korintho walikuwa wanaabudu miungu mingi na wakawa na Mungu mmoja. Paulo akapata Mungu tusiyemjua. Wanaabudu Mungu lakini hawamjui. Na Paulo akatumia fursa akamwambia huyu hamumjui, anaitwa Yesu Kristo Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Na sisi kuna huyu Mungu anaitwa Yesu Kristo Bwana, tunayemwabudu, tunayemuimbia, tunayemtumikia, aliyetupatia ahadi, ni mwaminifu, ni muweza wa yote. Hakuna jambo asiloliweza, hakuna jambo ni ngumu kwake, katika jina la Yesu. Haleluya. Hakuna jambo alichokiahidi Yesu Kristo Bwana kwako na kwangu, haijalishi nani anapinga. Ndio siku hizi mimi sisumbuliwi na tuchawi na tuganga. Hata nisumbui mimi, wala tunibabaishi, wala tutababaisha. Kwa sababu namjua huyu Mungu, namfahamu huyu Mungu. Je, wewe wamfahamu? Hali zako za kimaisha yasita kusumbua. Abraham hata kama alikuwa amekufa, Pastor Morris hakusumbuka. Tumbo la Sara lilikuwa limekufa, hakusumbuka. Biblia inasema alimtukuza Bwana, alimshukuru Bwana, alikana shukrani kwa Bwana, maana alijua kwa Mungu it is done deal. It is done. Hallelujah, it is done. Unajua huu ni msimu wa avocado. Mimi napenda avocado sana. Hallelujah. Mbona mnacheka? Kwani mpendo avocado? Angalieni vile mnanicheka. Mimi na watoto wangu tunapenda avocado. Wanaenda kuzitafuta mbali na sinunua.
Sasa zingine unaenda, yule anauza anakuambia hii ni sure bet, hii ni sure bet, na ukienda ukikata unapata imeoza. Haleluya! Lakini ahadi ya Bwana ni sure bet. It is a sure bet ambacho Mungu anahindi mbena ni sure bet. Hakuna kukata na kupata imeoza. Ni ahadi za wanadamu, ni mambo ya wanadamu ambayo ni 50-50. Haleluya, hakuna uhakika. Kwa hivyo Abrahamu alishukuru Bwana, alitukuza Bwana, maana alijua ahadi aliyompatia Mungu ni sure bet. Kwa hivyo alikaa na shukurani katika jina la Yesu. Biblia inasema alimshukuru Bwana. Haleluya. Kwa hivyo sisi tunastahili kushukuru Bwana kila wakati, kila wakati. Abrahamu alikuwa hakuna uwezo, amekufa, Sara amekufa. Biblia inasema alishukuru, alipatia Bwana utukufu, maana alijua ni sure bet. Kwa hivyo mimi nakwambia kila unatarajia kwa Bwana ni sure bet. Kuwa na moyo wa shukurani, it is already done. Abrahamu alihesabu, it is a done deal. Ahadi ya Bwana, it is a done deal. Hiyo ni sure bet, Pastor Morris. Lako ni kushukuru na kungojea kwa saburi, kwa shukurani. Tungojeni ahadi za Bwana kwa shukurani, tuweni na shukurani katika jina la Yesu Kristo. Tusiwe watu wa malalamiko katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa tusifu, kwa nini tusifu Bwana? Kwa nini tushukuru Bwana kila wakati? Biblia inasema hivyo, rejoice always. I say again, rejoice. Peana shukrani. Kwa nini? Maana ahadi ya Bwana ni sure bet. Tunajua ni Mungu wa aina gani tuliyemwamini. Mimi najua ni Mungu wa aina gani niliyemwamini. Wewe unajua ni Mungu wa aina gani uliyemwamini. Haleluya. Basi acha nikwambie, kama uko chini ya paa hili, Mungu tunayemwabudu hapa ni Mungu wa kweli katika jina la Yesu. Ni Mungu wa kweli, Jehova Adonai, Jehova Elohim, Yahweh Sabaoth, Bwana wa vita, Mungu muweza wa yote. Hakuna jambo asiloliweza katika jina la Yesu. Ni mwaminifu na ahadi zake atatenda zote pasipo kupunguza moja katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunashukuru Bwana. Na acheni waambie, Biblia inasema hivi, imani bila matendo, Pastor Morris, imekufa, na imani ya watu wengi imekufa. Na acha niwaambie, mkitaka kujua imani zetu zimekufa, angalia mimi na wewe vile ambavyo tunalalamika. Malalamishi. Hata mimi saa zingine usahau nalalamika, bila hali ni mbaya, bila mambo ni mabaya. Ninasahau nimeamini Mungu aina gani. Na wewe pia mara nyingi unasahau umeamini Mungu aina gani. Unalalamika. Hata maombi yetu ni ya malalamishi. Tutasoma kitu hapa, wacha niwaambie. Kwa hivyo matendo moja ya kudhihirisha tuna imani kikamilifu mbele zake Bwana ni shukurani. Hata kama hajatenda ni shukurani. Ukitaka kujua, acha nikwambie leo ukweli. Ukitaka kujua una imani ya kweli kwa Mungu, angalia kama unashukuru Mungu kwa yale hajatenda. Dr. Osho, mimi na wewe tukitaka kupima imani yetu kama iko hai ama imekufa ni shukurani. Na tukipima tuone imekufa, kuanzia leo tuambie Roho Mtakatifu aifufue. Haleluya. Tuamini Mungu kikamilifu kama Abrahamu, tunaweza mshukuru kwa kile ambacho hajatenda katika jina la Yesu. Shukurani udhihirisha imani yako na imani yangu kwa Mungu. Kama tunamwamini atatenda. Hata katika hali mbaya bado tunashukuru, maana tunamwamini Bwana katika jina la Yesu. Kwa hivyo imani, haleluya. Imani, matendo moja ya imani ni shukurani. Kama una shukurani, imani yako, mimi nakwambia ukweli, imekufa. Na huo ni ukweli wa mambo. Kwa hiyo tuangalie kitu hapa. Kitabu cha Wafilipi, napomalizia, maana nilisema sitawaweka sana. Hata mimi leo nina shukrani, na kuna watu nitaenda kununulia lunch leo kwa sababu ya kushukuru. Sikuwa nimepanga, lakini nimeishi hapa nikiomba, nene kawanunulie lunch. Mmoja ni Dr. Oso, mwingine ni John, mwingine ni Pastor Morris, mwingine ni Saimo na mwingine ni Mbena. Nitawaambia kwa nini nitaenda kuwanunulia lunch. Sema hey, pastor na kipendeleo, na pia mke wangu nitaenda kumnunulia lunch kubwa. Nina shukrani kwao, nitawaambia kwa nini.
Leo tunashukuru Mungu, na mimi nashukuru watu pia katika jina la Yesu. Maana tunashukuru Mungu na tunashukuru watu waliotutendea mema. Mtu akutendea mema, mwambie asa. Unapoambia Mungu asante kwa yale anatenda na atatenda, na watu waliokutendea mema, haleluya. Nitawaambia kwa nini. Nimesikia leo niende niwanunulie lunch na nitawapeleka mahali pazuri. Haleluya. Pesa, kama sina pesa, Pastor Morris ataleta pesa. Haleluya. Tunaendelea. Wacha nisome Wafilipi 4:4 mpaka 7 katika jina la Yesu. Naenda kwa kazi. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Mstari wa 6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Umesikia? Hali umesema kitu kimoja kujua ya kwamba hauna imani na mimi sina imani kamili ni kutoshukuru. Kitu cha pili, unapoomba ili hujue hauna imani. Haleluya. Acha nikwambie, kulia kwingi hakumaanishi imani. Mimi ulia napoomba. Ulilia Mungu sana, lakini hiyo haimaanishi kuna imani. Kuna kitu kimoja ambacho hudhihirisha imani kwa shetani na kwa Mungu. Gani? Kushukuru. Kushukuru. Biblia inasema, na tunapoomba, Biblia inasema tusisumbuke kwa jambo. Don't be anxious for anything. Usisumbuke kwa jambo lolote. Lakini mangapi yanatusumbua? Kama mimi wiki mbili sinakuja, nahitaji zaidi ya 100,000 ya fees. Sasa lazima niulize itatoka wapi? Na nipige hesabu. Wewe pia unahitaji. Unaniangaliaje? Kuna watu wa mama hapa wanahitaji fees, rent ya nyumba. Wengine wanataka kuoa, wengine wanataka kuolewa. Haleluya. Wengine wanataka kazi, wengine wanataka biashara. Haya mambo yanaweza sumbua. Lakini yeye yanaweza sumbua Pastor Morris, si mchezo. Yanaweza sumbua. Tusipokuwa waangalifu, tusipomjua Mungu wetu ni Mungu aina gani. Lakini Biblia inasema tusisumbuke kwa jambo lolote. Lolote. Umesikia? Si tusumbuke mengine, tusumbuke. Biblia inasema tusisumbuke kwa jambo lolote. Biblia inasema bali katika sala, katika maombi. Tunasali na tunaomba Mungu kwa hayo mambo ambayo Biblia inasema tusisumbuke. Lakini Biblia inaelezea pamoja na shukurani. Shukurani za nini? Ya kwamba Mungu ametenda tayari. Mimi nakwambia maombi ambayo hayana shukurani hayana imani. Ukitaka kujua maombi yako mbele na hayana imani, je, unapoomba unaambia Bwana asante kwa kuwa kile nimeomba umetenda. Na si shukrani za mdomoni, zinatoka ndani ya roho. Si shukrani za mdomoni, maana pastor amekwambia ukiomba shukuru. Aha, si za mdomoni, zinatoka ndani ya roho yako, si za kutimiza sheria ya dini. Aha, ni shukrani zinatoka ndani ya moyo wako. Kwa hakika ndani ya moyo wako unamwambia Bwana ni asante. Bwangu, hii nimekuomba tayari umetenda. Hayo ndio maombi ya imani. Kwa hivyo kama ushukuru baada ya kuomba hauna imani, na ndio sababu haupokei, maana hauna imani. Unaomba maombi hayana imani. Biblia inasema pasipo imani hatuwezi tukapendeza Bwana. Biblia inasema hiyo ndio njia ya kuomba, kusali, kuomba kisha shukurani. Maombi hayana shukurani, hayatimia, haja hitimu. Shukurani za ndani ya moyo ya kwamba Yesu anasema unapoomba, unapoamini kile umeomba umepokea. Kuamini umepokea ndio kunaleta shukurani. Kama ushukuru hujaamini. Kwa hivyo tunaomba maombi hayana imani, ndio sababu hatupokei. Kwa hivyo katika jina la Yesu tumjueni Bwana na uwezo wake na nguvu zake. Kama Abrahamu tuamini it's a done deal. Tukiomba tumeamini tumepokea. Haleluya. Na Biblia inasema tutakapofanya hivyo, naye Mungu kuna kitu atafanya. Atatupatia amani hata tunapongoja. Hatutasumbuka.
Kuna mtu nyumba imefungwa lakini ana amani. Watoto wamefukuzwa, maana wanaweza fukuzwa, hiyo si uongo, wanaweza fukuziwa. Nyumba inaweza kukufuli na landlord. Siku ya Jumapili asubuhi na mapema unajipanga kuja kanisani, anakuita pale nje, alafu anaweka kufuli. Haleluya. Huyo ana madharau. Bwana asifiwe. Hii inaweza fanyika, lakini Mungu anakupatia amani, maana kuna kitu Mungu anaenda kutenda. Kwa hivyo Abrahamu alikuwa mtu wa shukurani katika jina la Yesu Kristo. Ndipo unaona alijenga madhabahu. Abrahamu alijenga madhabahu mengi, aliabudu Mungu, alitoa sadaka za shukurani, alipea Mungu majina Jehova Jireh. Angalia majina aliyopea Bwana, maana alijaona, alimjua Mungu hana uwezo wa kutenda. Kwa hivyo mimi nakwambia kuanzia leo, hesabu ahadi ya Bwana atani ndili. Tuhesabuni ahadi za Bwana atani ndili, tumshukuru kwa kile ameahidi atatenda katika jina la Yesu. Twende kitabu cha Wathesalonike napomalizia katika jina la Yesu. Wathesalonike 1, niwaambie jambo lingine la kufanya katika jina la Yesu. Wathesalonike 1:5-18 nitasoma. Furahini siku zote. Umesikia tena? Pale tumesoma Wathesalonike inasema furahini tena nasema furahini. Philippians imesema furahini tena nasema furahini. Hii ni Thessalonians, First Thessalonians 5 verse 18 inasema hivi, verse from 16 inasema hivi, furahini siku zote. Furahini siku, furahini siku, kila siku ufurahi chairman. Hata ile una kondi ya nyumba furahi. Hata ile mteja haja kuja furahi. Hata ukilala njaa furahi. Ambia tumbo saa zingine isikuzuie kufurahi. Na ushukuru Bwana kwa sababu ya chakula kingi. Ukilala njaa ambia Bwana asante, maana siku itakuja kwangu nyumbani kutapikwa buffet, si kwa hoteli. Narudia, ukilala njaa shukuru Mungu kwa ajili ya buffet kwako nyumbani katika jina la Yesu, si kwa hoteli. Kwani wewe usipika buffet? Watu wamo Pastor Morris wameajiri mpaka chefu manyumbani mwao. Mimi najua wahubiri wameajiri machefu, si mke anapika, si mfanyikazi, ni chefu anapika. Na mimi siku moja mke wangu anajua kupika sana, lakini nitaajiri chefu hata yeye apumzike. Toto tunakula ya chefu katika jina la Yesu. Nitafanya hivyo katika jina la Yesu. Ili ukija kutembea unaambiwa ndio jiwekee kile unataka. Yeah, amen. Yes. Tutukuze Bwana. Umesikia kuria katika jina la Yesu. Nisiwe mtu wa sima tu na sukuma. Unajua sima na sukuma ndio chakula ya vijana. Hallelujah. Lakini Mungu anawatoa hapo. Sema amen. Chakula bachelor ni sima na sukuma. Na? Mungu anatutoa hapo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inasema tufurahi siku zote. Lakini hatuwezi furahi siku zote pasipo kumjua Mungu ambaye tunayemwamini ni Mungu aina gani. Haleluya. Kija hapa unakuta saa zingine watu wamekuja hawajakuja. Sasa ibada za katikati. Nisipomjua Mungu naye muabudu, nitafunga na niende. Saa zingine tunakuwa hapa na Mbena. Saa zingine Mbena anachungulia, anaenda kule nje, anabaki peke yangu. Na naendelea kama nini. Sikati tamaa, sivunjiki moyo katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaendelea. Jumapili ndio mnapatikana. Nashukuru Mungu lakini katika jina la Yesu. Jamani, Jumatano si mnakuja pia mnanitia moyo wale wa mko karibu. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana saa zingine ni mimi na Mbena na Simon. Saa zingine pitieni katika jina la Yesu. Tunaendelea. Haya, ombeni bila kukoma. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Kwa nini kuomba bila kukoma? Maana Mungu anatenda. Sikia, shukurani kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Mimi nasema kwa kila jambo ushukuru Bwana. Hata hilo nishukuru Bwana. Hata hilo na mimi nishukuru Bwana kwa kila jambo. Kwa sababu gani? Ni muweza.
Hakuna hali hawezi badilisha na atabadilisha katika jina la Yesu. Hakuna jambo Yesu hawezi atenda. Mimi nakwambia, atatenda katika jina la Yesu. Bwana siku tushukuru Bwana, tumtukuze Bwana katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Na baada ya shukurani katika jina la Yesu na kumwamini Bwana na kumhesabu mwaminifu, jambo lingine ni kunena. Speak. Haleluya. Kushukuru na kunena. Haleluya. Kuna vitu ambavyo vinahitaji kunenea. Wacha niwapatie ushuhuda. Nimesema leo kuna watu nitashukuru. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikuwa mgonjwa mwanzo wa mwaka huu. Mgonjwa kweli kweli. Na hiyo siku Pastor Morris tarehe 30, ilikuwa tarehe 30 on a Friday ama ni 31. Ilikuwa tarehe ngapi? Mke wangu hawezi sahau. Na hiyo siku anaikumbuka. Na huwa ananikumbusha. Hiyo tarehe 30. Mimi nilikuwa sijui niko wapi. Saa 9. Unajua watu huenda saa 9. Sio kama ushaijua wewe. Mimi acha, ukweli. Mimi nilikaa hospitali. Na pale watu walienda sana. Yesu wananganyi, watu walienda. Kuanzia saa 9. Mimi sikuona mtu ameenda mchana. Hiyo ndio ilinishangaza. Sikuona mtu ameenda mchana. Lakini usiku kuanzia saa 9 hata manasi wanajua watu wataenda. Wanakuanga chonjo chonjo. Saa 6 mpaka saa 10 hapo watu huenda kweli kweli. Na manasi wanakuanga, nisi wanagaji, manasi wanakuanga chonjo chonjo. Mimi nilikuwa silali usiku. Kwa nachungulia kuona nini kinaendelea. Ili mauti yakija yaambie wewe kwangu si sahi. Enda katika jina la Yesu. Ama mjui tuna uwezo wa kufukuza mauti. Acheni waambie. Unajua nyinyi nena katika jina la Yesu. Amini Mungu, shukuru Mungu na nena kwa imani. Yesu anasema ukiambia mlima ng'oka pandwa baharini, bila shaka utang'olewa. Acheni waambie. Siku moja nikiwa ward, nikaona mama amekuja amebanga mbuti na anakatochi. Sikuona sura, namuona kabisa. Anataka kuchukua mkono wangu. Ananiitisha mkono. Sasa mimi nikaona nina mikono mbili. Moja iko sawa na ingine imepooza. Sasa nikamwambia wewe sikia, hii ya kupooza ndio utaenda nayo. Kamwambia ya kupooza ndio utaenda nayo. Mkono yangu mzuri wewe enda nao. Sasa nilipompatia kupooza akakataa, akaenda zake. Bwana asifiwe. Sasa sikuelewa hiyo kitu inamaanisha nini. Na asubuhi Pastor Morris nikawa sisikii mkono. Nauona lakini siusikii. Mimi nawaambia ukweli, nikiwa hospitali niliona mambo mengi. Acha niwape ushuhuda. Naona mkono lakini siusikii, naushika lakini siusikii. Sasa nashangaa mambo gani haya? Hallelujah. Kasema acha niinuke niende kwa choo. Nikiwa naenda kwa choo nikasikia pande hii imeanza kwenda, imeanza kufa ganzi. Nikaenda kajiangalia kwa kioo, nikaona mdomo umeanza kurudi pande hii. Nikajua hapa stroke ishakuja. Bwana asifiwe. Lakini Bwana asifiwe. Nikaunenea, nikawaambia sikia mdomo, rudi katika jina la Yesu. Mimi nawaambia ukweli. Nikawaambia mdomo na kuamrisha rudi kwako, mkono rudi na vikarudi katika jina la Yesu. Hakika vikarudi. Mkono nikaanza kuusikia, nikaona mdomo umerudi sawa, mguu nimeanza kuusikia, nikatembea. Hiyo kitu sikuiona tena. Sasa niwaambie kitu, kwa nini unene? Hiyo saa 9 ulisenda toso anajua. Ilikuwa 30 saa 9 ya asubuhi. Unajua kwa nini nawaambia hawa nitawanunulia lunch? Nisikieni. Leo nitaenda kuwanunulia lunch. Hata kama sina pesa sitakuja. Niligonjeka Alhamisi jioni. Nilipogonjeka Alhamisi jioni, Mbena na Saimo ndio walipigiwa simu wakaja kunipeleka hospitali pamoja na mzee Watchman pale. Hata leo jioni pia nitamwambia asante. Na mke wangu wakanipeleka hospitali. Wakanipeleka hospitali ya kwanza, Nikaenda pale nikakataliwa, nikaenda hospitali ya pili. Haleluya, ambao Oso alikasirikia sana. Juzi Oso karibu ichomwe. Juzi karibu ichomwe. Bila waliita polisi kwa sababu ya negligence. Ilivamiwa Pastor Morris, ilibidi polisi waje. Watu walikuwa wanataka kuichoma. Juzi, it was on Friday. Thursday. Aki ilikuwa nataka ingechomwa kama polisi hawakuja. Negligence kama ile tu. Walineglect mtu akafa. Kumbe naye ni mtu anajulikana. We, bonda bonda, sijui nani. Walijaa hapo kuanzia sijui saa 8 mpaka usiku saa 6. Polisi wenyewe hawawezi kuwatoa. Wanataka mtu wao afufuliwe. Bwana asifiwe. Sasa pale wakaniweka. Sasa mke wangu alikuwa amepiga simu, amepigia askofu. Na wapo ushuhuda, amepigia askofu. Amepigia kina Morris, kina Oso, wamekuja. Bwana asifiwe. Oso wamekuja. Oso nasikia ndiye alikuwa anashughulika na mbinu na kukimbia hapa na pale kuona kama na hospitali nyingine itanichukua. Ikakataa, nikatumwa KU. Sasa nilipotumwa KU, hawa wale watu wengine wote waliondoka, kama saa 3 waliondoka. Lakini mke wangu alibaki yeye na Pastor Morris na John na Oso, wao wanne. Hata na Han, hata Han nimekukumbuka, hata enda kunulia lunch. Nilikuwa nimekusahau. Hata enda kunulia lunch Han, samahani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hao ndio walibaki. Ann, Dr. Oso, Pastor Morris na John. Walibaki na mke wangu hospitali. Hiyo Thursday yote walishinda na mimi, na hiyo Friday usiku walishinda na mimi. Ilipofika saa 9 nishawekwa kwa machini tayari. Kwa inaitwa nini ile machini? Life support ama ni nini? Nimewekwa huko tayari. Zile machini ikaanza kuzima. Bwana asifiwe. Machini ikaanza kuzima. Moyo ukarudi, ukaacha kupiga. Temperature ikashuka. Bwana asifiwe. Mke wangu akashikwa na kisunzi, akatolewa nje, nilikuwa naambiwa kina Pastor Morris. Oso akabaki hapo kwa kitanda, amepiga magoti, ameinama, anasema Mungu uliyemfufua mamangu, fufua pastor. Ni Oso ananiambia. Ndio maombi alikuwa anaomba, analilia Bwana. Namwambia mamangu alikuwa anakufa akamfufua. Mungu tafadhali fufua pastor. Bwana asifiwe. Hiyo saa 9 nilikuwa naenda. Ukweli wa mambo. Maana sasa temperature zimeshuka, roho imeacha kupiga, machini hizo zinazima. Daktari akaja mbio mbio, lakini ikainuka tena. Wacha nikwambie, huo usiku kuna kitu nataka nikwambie katika jina la Yesu kuhusu imani. Kuhusu nini? Huo usiku, maana watu walikuwa wamepigiwa simu kule nyumbani mahali dadangu anashiriki. Hiyo Friday hawakulala nyumbani, hawakuwa na kesha, lakini waliitana. Watu wakaenda kulala kuomba kanisani, wakakesha wakiniombea. Kule Mangu, Pastor Morris, kanisa la Full Gospel Maua, mahali dadangu anashiriki, na ni kanisa kubwa, walikesha usiku wote wakiniombea nisikufe. Mangu niliambiwa, bishop alipopiga simu walimobilize watu kanisa la Mangu pale mulikuwa Regina, walilala kanisani kuomba, hawakuwa na kesha. Kule Mombasa kuna watu walikesha wakaomba, wakaambia Mungu huyu asiende. Ukweli Mungu alinifufua, lakini nisikieni, kufufuka nilifufuka, lakini sikupona. Nilifufuka ukweli, nikaamuka, lakini ile hali ilikuwa inifanya nilazwe, haikuwa imeisha, bado ilikuwemo. Na madaktari wakawa waelewi na mimi sielewi. Nikakaa pale kama siku zingine 5 6. Na siku moja daktari akaja akaniuliza, je, unafikiria shida ni nini wewe mzee? Unaona kama kuna mambo huko nyumbani ya kimila kimila hivi? Mimi sikumjibu. Nilimwambia kesho nitapona. Nilimwambia kesho nita. Kwa nini nilisema kesho? Kuna ahadi moja nilikumbuka inayosema ikiwa Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu anaishi ndani yetu, atafufua mili yetu inayochakaa. Bwana asifiwe. Na nikaambia Roho wa Bwana, hii ni ahadi, huo mwili wangu ufufuke. Na wacheni waambie kesho sawasawa neno langu mpaka wa leo, hiyo hali ilirudi sawasawa. Kwa sababu gani? Niliamini, nikanena kwa imani. Kwa hivyo unaposhukuru, wakati mwingine maombi yaliniamsha, Ila yako niponya. Maombi yanaweza yakaondoa hali fulani, yanaweza, lakini kitu kile kinasababisha kikabaki. Na kitu kilichosababisha kibaki kinaweza kurudisha pale tena. Vitu vingine unanena. Kuna mama moja najua na wapo ushuhuda katika jina la Yesu, tunapomalizia kabisa katika jina la Yesu kwa sababu ya muda. Kuna mama namjua kule Pwani. Huyu mama mume wake alikufa na kamwachia watoto na wakuwa na mashambani. Unajua afadhali ukiwa na mashambani utaenda huko kulimalima sukuma, kulimalima miogo, at least upate chakula. Sasa ni town na ana kazi na hajasoma na mume amekufa na amemwacha na watoto. Sasa maisha gani hayo, Pastor Morris? Na ujue ukiwa huna kitu hakuna mtu anakupenda. Hakuna kitu kingine. Na nasema maskini ushindwe katika jina la Yesu. Ukifiliwa ukiwa na kitu kila mtu atakuwa rafiki yako. Lakini uacho mjane na una kitu, hata wa kwenu watakukataa, maana watajua wewe ni mizigo. Na hakuna mtu anataka mizigo. Bwana asifiwe. Sasa akaachwa, lakini akawa anamwamini Bwana. Na akaanza kazi ya kuuza mahamri, kupika mahamri na kuuza, maana hakuna kazi nyingine angefanya. Na akaendelea. Na kwa sababu ya imani na anataka fisi na kila kitu akipeleka, saa zingine yanakataa kununuliwa. Maana kuna wale wanashindana nao wanatumia uchawi. Lakini akapata imani na akajua Yesu alisema, ukiambia mlima ng'oka, pandwa baharini, usiwe na shaka utatii. Imani na ahadi ya Bwana. Saa zingine ahadi ya Bwana inataka activation through speaking. Through speaking. Inataka activation through speaking. Unasimama kwa msingi. Anasimama, anaona ya enti imefika saa 3 asubuhi na watu wameacha kunywa chai. Anajua italala. Anayaambia mahamri na waamurisha katika jina la Yesu nyote mununuliwe. Mimi nawaambia, na watu wanakuja wananunua. Na hivyo ndivyo walisomesha watoto mpaka wa leo, wengine madaktari wamemjengea. Ikikataa kwenda anainenea. Nakumbuka wakati mmoja tukiwa Mombasa, sio kama Pastor Morris walikuwemo, tukafundishwa kuhusu kuactivate imani. Tukaambiwa enda uzungumzie. Na mama mmoja alikuwa anauza viatu. Sio nakumbuka Pastor Morris alikuwa na ndendi stock sio ya miaka 2. Na alikuwa akaenda akasema, ewe viatu na kuamurisha ununuliwe. Wiki hiyo zilinunuliwa zote. Sasa nisikie. Tunashukuru katika jina la Yesu kwa kila jambo. Na hali zingine tunasinenea. Acha nikwambie. Unajua kwani wachawi wanafanya nini? Si wananena. Kuanzia leo kama unafanya biashara, unaona tomato zinaoza, siambie tomato hakuna hata moja atabaki hapa katika jina la Yesu, mtanunuliwa nyote. Maana kuna moja alinena akasema hizi tomato zisiende, hii kazi isiende. Leo asubuhi nikiomba, wacheni waambie, nilipokuwa naombea kanisa na naombea ibada, Roho Mtakatifu akaniagiza, enda mahali fulani, omba na useme kila neno lililonenwa hapa nimekanusha. Na nikasema hivyo, kila neno lililonenwa nimekanusha. Na ukisikia maombi ya Pastor Morris Karo ni kukanusha katika jina la Yesu. Tunaposhukuru katika jina la Yesu Kristo, tunaposhukuru Bwana kwa kila jambo, tunaenea hali katika jina la Yesu. Nenea biashara, nenea hali, sinenee, siamurishe, ambisho tomato sikwende, hizo nguo sinunuliwe, hizo tomato siende, pesa sikuje. Haleluya. Hey, sikubali kabenji zako siose, sikubali, siambie kabenji. Wanaokuona wakutamani, wakupende, na wakununue katika jina la Yesu. Hakuna kulaza katika jina la Yesu. Tusimameni, tutaendelea siku nyingine katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo tutamalizia hapo katika jina la Yesu. Nataka tumwambie Bwana ni asante. Tutaomba maombi marefu, tushaomba hayo Mungu amesikia katika jina la Yesu. Kwa hivyo tutatoa sadaka zetu za shukrani, na nimesema tutakaa tufikirie. Tutasaidiwa na Karo mahali anafanya pale Saitoti. Tuende hapo tuone tutabariki kina nani katika jina la Yesu ambao hawana watu. Haleluya. Unaweza toa sadaka leo ni sawa, lakini ukihisi ya kwamba unaweza fanya jambo lingine, hiyo shughuli tuifanye lini Oso? Sitaki tuifanye kwa haraka. Na neno hiyo pesa tutaweka kwa account. Hiyo shughuli tuifanye lini? Ningetaka tuifanye vizuri.